Watu wote ambao walikuwa wanatarajia wapokee ndugu zao tarehe 31 Disemba, mwisho wa mwaka, anaona ndugu yake hajafika, anaufahamu kwamba alikuwa anatokea Morogoro au maeneo ya Morogoro, atoe taarifa huko kwao. Alafu mimi nitamuomba mkuu wa mkoa, maana hapa katikati na mikoa mitatu, kwa hiyo tuna Morogoro, tuna Pwani, tuna Tanga. Nitamuomba Abubakar, nitamuomba Batilda watusaidie pia na huko kwao, kama kuna mtu atajitokeza akasema alikuwa na ndugu yake mtu mzima. Maana sasa tunajua watoto wale watano wako na wazazi wao, kwa hiyo we are dealing na kwamba hakuna katika wale wazazi ambao wale watoto. Kwa hiyo ni watu ambao hatuna namna yoyote ya kupata source yao, wanatoka wapi. Lakini la pili, kwa sababu ya excessive burns to the body, maana yake ni kwamba hata possibility ya kwamba labda alikuwa na kitambulisho hatuwezi kumkuta nacho, maana yake nacho kitakuwa kimeungua. Anaweza kujitokeza mtu akasema, bana, mimi ndugu yangu alisema kwamba amepanda usafiri. Huwa hatusemi amepanda usafiri gani, lakini bana, nakaribia kupanda basi, tutakaribia kuondoka ndio. Kwa hiyo kama hujamuona ndugu yako hapo basi na unashaka kwamba atakuwa amekuja Morogoro, basi tutengeneze utaratibu kwamba waje kutoka huko anakotoka ili tufanye huo utaratibu wa kupata sample zao za DNA ili tuweze kulingania nao na kwamba lazima wajue pia kwamba hakuna kulingania kwa mtu mmoja. Ukitaka kumtambua ndugu yako kwamba ni ndugu yako, lazima wewe na yeye mlinganiwe DNA zenu zinaonekana kwamba hizi zina origin moja. Vinginevyo msema kama amepimwa huko, kama amepimwa peke yake, huwezi kusema huyu ni ndugu wa nani mpaka yule aliyepotelewa na ndugu aje naye atoe vipimo. Kama kuna gharama zozote, basi serikali ya mkoa itazibeba.
Mpaka siku ya jana wagonjwa wao walikuwa wamepatiwa huduma vizuri, lakini tuliweza kutoa rufaa moja ya mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na jeraha kubwa ambalo lilimpelekea sehemu moja ya mguu, kwa tulivyoona anaweza akakosa kile kiungo, akakosa sehemu ya mguu. Kwa hiyo baada ya kushauriana naye na ndugu, walionelea ni vyema kwenda kupata msaada zaidi Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini tuliweza kuruhusu wagonjwa watano baada ya kujiridhisha kwamba hali zao ziko stable na wanaweza kuruhusiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa tumebakia na wagonjwa 17, wanaume 9 na wanawake 8. Kati ya hawa 17 watoto ni 4. Hali zao zinaendelea vizuri kwa ujumla, japo tuna mgonjwa mmoja ambaye leo tutampatia rufaa ya kwenda Muhimbili kwa sababu ana changamoto ya mvunjiko wa mfupa wa nyonga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kati ya maiti hizi 9, 3 ziliweza kutambulika pasipo na shaka, na sita kati ya hizi 3 zilizotambulika, 2 ni za kiume, moja ni ya kike. Na hizi 6 zilizobakia zilishindwa kutambulika. Hivyo jana tulipokea ugeni kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi. Kwa hiyo walikuja wakachukua sampuli kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi. Hivyo sampuli zilizochukuliwa ni 6, za kiume zikiwa 4 na za kike zikiwa ni 2.